Bwana Yesu asifiwe tena. Kama nilivyowaahidi kwamba nitawarudia katika pati 2 ya hichi ambacho nilikuwa naongea kwa habari ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na nikasema sisi wanadamu tunaoishi duniani kwa sasa, tukiweza kujitambua nafasi ambayo Mungu ametupa katika hii dunia, tutabadilika, tutakuwa watu tofauti. Mimi zamani nilikuwa sijui neno, simjui Yesu Kristo. Kama nilivyowaambia kwamba Kristo ni neno. Nilikuwa nikizunguka makanisa mengi sana. Naenda huku, nikitoka naenda kule, nikitoka naenda huku. Na majibu sipati kwa sababu sijui neno. Lakini nilipoanza kumtambua Kristo Yesu kwamba yeye ni nani, kama nilivyoambiwa, basi nilimuona akanifunulia kwa habari kwamba yeye ni neno, na nikitaka kumuona nitamuona katika neno lake. Na kama jinsi alivyokuwa ameonekana, basi nikamwambia kama nilikuwa ninaweza kumuona nikimtazama direct au nikimtazama kupitia kile kitabu. Ni vigumu kuelezea, lakini kile kitabu alikuwa anaonekana yeye kama alivyo pale alipokuwa amekuja. Kwa maana hiyo basi alikuwa anaonyesha wazi kwamba yeye ni neno. Na jambo hili alinitahadharisha mbeleni, ni muda mrefu kidogo umepita tangu nilipomuona Bwana Yesu, ili kwamba nije niambie kizazi hiki, na kuna kitabu nimekiandika, na kizazi hiki kitakapoendelea kukisoma kitaelewa nini nilikuwa Roho Mtakatifu alikuwa akimaanisha, kwa sababu kuna watu wamekuja wengi wanatoa watu kwenye neno. Niliwahi kusikia mhubiri mmoja anaongea, ni wapi huu mfano tu nikae vizuri. Akawa anasema wahubiri wa zamani tunajifunza kwao, lakini wamepita. Musa alipita, Yesu alipita, Daudi alipita, Elia alipita, lakini sasa nisikilizeni mimi ndiye niliyeko ulimwenguni, kwamba basi sitaweza kumuongelea Yesu Kristo kwa sababu Yesu Kristo muda wake umepita. Wana wa Mungu, niwaambie ukweli. Injili hii ya sasa, it's all about Jesus Christ. Tena uwezi kumfananisha Musa na Kristo. Uwezi kumfananisha mtu mhubiri wa zamani aliyekwisha kupita katika maandiko tunayosoma ukamfanya yeye ndio Kristo sasa, hasa especially kwenye agano lile la kale. Ili ni kweli tunajifunza kupitia agano la kale vile jinsi watumishi walivyoweza kuenenda na Mungu, tunajifunza jinsi walivyotembea na Mungu, tunaweza kuelewa mambo mengi makubwa na ufunuo wa Roho Mtakatifu kama alivyotuonyesha kwamba anatufunulia vilivyo vingi. Lakini sisi watu ambao tunaishi katika kizazi hiki ambacho baada ya agano jipya sasa, ambao Yesu Kristo alikuja akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu. Sisi ambao tuko katika kizazi hiki tunachoishi sasa hivi, role model wetu, yani mtu ambaye tunatakiwa tufanane naye ni Yesu Kristo, sio Elia, sio Musa. Kuna mahali Yesu alienda kwenye mlima akiwa na wanafunzi wake, akatokea Elia na Musa na yeye mwenyewe Yesu Kristo. Ikasikika sauti, kulitokea wingu, ikasikika sauti ikisema, "Huyu ndiye mwanangu mpenzi niliyependezwa naye." Baada walipotokea wakapia wale wote watatu, na baadaye wale wanafunzi walipoangalia wakasema walimuona Yesu Kristo akiwa amebaki peke yake. Kwa maana hiyo ile sauti ilikuwa ikimaanisha kwamba tumsikilize Kristo kwa kipindi hiki, basi kwamba Yesu Kristo, sisi tuko kwenye agano lililo bora kuliko kama tunavyoweza kudhania. Ngoja nirudi kidogo, kwa sababu nia yangu hasa ya kuongea hichi kitu ni kutaka tumjue Yesu Kristo, lakini na sisi wanadamu tunaoishi kwa sasa tujitambue upendo wa namna gani Mungu Baba alitupenda sisi wanadamu hadi akamleta Yesu Kristo ili kwamba tuweze kupata ukombozi. Mwanzoni alimuumba Adamu na Eva, lakini Adamu wa kwanza, ukisoma ile Mwanzo 1:26 pale, Adamu wa kwanza alipokosea, ukisoma 26 inasema Mungu akasema, "Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi." Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Anasema aliwaumba ili kwamba waitawale dunia. Lakini walipokosea, dhambi ilipoingia kupitia wale, na sisi wote tukaingia kwenye ile dhambi. Lakini Mungu akatupenda kwa upendo wa namna gani, watu wa Mungu? Akamleta Yesu Kristo duniani. Lakini wengine Tunamkataa Kristo na tunataka kuweza kwa nguvu zetu, na ndio pale tunapoanguka. Lakini tukiona kwa nguvu zetu, mwanadamu kama mwanadamu, kwa nguvu zako wewe huwezi, ila kupitia Kristo Yesu mkombozi unaweza. Unaweza kushinda uovu, unaweza kushinda kila kitu kibaya ambacho kinapita kwenye maisha yako. Na yule mwovu, nikuambie ukweli, utakapoitambua nafasi yako katika Kristo Yesu, katika ufalme wa Mungu, yule mwovu hakuwezi. Ni ajabu sana mtu anasema ameokoka, lakini mapepo yanamtumia, nguvu za giza zinamvaa. Ni kwa sababu hana neno ndani yake. Adui anajua huyu hana neno, ndio maana anampeleka na kumpeleka. Lakini ukiwa neno, ukijitambua, adui hakuwezi. Akishajua huyu mtu anajitambua na ana neno ndani yake, hana pa kuingia, bali Baba analitazama lile neno ndani yako apate kulitimiza. Kama nilivyowaambia, basi Adamu akakosea na sisi tukaingia kwenye lile kosa. Yesu Kristo, tukisoma hii, nataka tusome Warumi 5, tukianza mstari wa 6 unasema, kwa maana hapa tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi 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 sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Yesu Kristo akaja duniani kutupatanisha sisi na Baba yetu wa mbinguni. Yesu sisi akatufanya kuwa wana wa Mungu. Kama tunavyojua, Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza katika roho, na sisi tuliomwamini kama Bwana na Mwokozi kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, sisi tumezaliwa mara ya pili. Na kama tumezaliwa mara ya pili, Yesu Kristo alipokuja duniani alikuwa ameubeba ufalme wa Mungu mabegani mwake. Na sisi tuliozaliwa mara ya pili tuko ndani ya ule ufalme tuliompokea Yesu tukamkubali na kile alipokuja, kwa sababu Yesu alipokuwa anakuja anasema ufalme wa Mungu umewakaribia. Na sisi tukakubali ule ufalme tukaingia ndani ya ufalme. Ina maana sisi ni wafalme tunaoishi duniani. Ndio maana Biblia ukisoma katika Ufunuo inasema Mungu ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ni mfalme wetu sisi ambao ni wafalme wa dunia hii. Ni Bwana wetu sisi ambaye ni mabwana wa dunia hii. Lakini tumefanyikaje kuwa mabwana? Tumefanyikaje kuwa wafalme? Ni kwa kupitia neema ile ya Yesu Kristo. Tukamkubali, tukamwamini, na sisi tumeingia ndani ya ufalme. Tukija tukisoma hapa anasema huu mstari wa 6 kama nilivyowasomea, anasema tulipokuwa hatuna nguvu. Dhambi inapoingia nakwambia mwanadamu huna nguvu, lakini nikwambie Roho wa Mungu akikujilia tuna nguvu nyingi sana katika yeye. Anasema wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Alikufa kwa ajili yangu, kwa ajili yako wewe uliye mwovu, uliye na dhambi. Kupitia yeye tumekombolewa. Kupitia yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Yesu Kristo ni neema. Ukisoma ile Yohana 1 ndio wasomea katika ile section ya kwanza, Yohana 1 ukiendelea mpaka ule mstari kule chini zaidi, utaona mahali anasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa maana hiyo sisi ambao tuko ndani ya Kristo hatuko tena ndani ya sheria, hatuko tena chini ya sheria ya dhambi iletayo mauti. Tuko chini ya sheria ya Mungu, ile ya haki ambayo Yesu ametuingiza katika yeye, katika ile ambayo neno linasema tukimwamini, katika Warumi inasema tukimwamini tunapata haki. Kwa kinywa mtu ukiri mpaka kupata, na kwa moyo uamini mpaka kupata. Kwa wale wasoma Biblia wananielewa. Umekiri, umeamini. Sasa nataka nikupeleke tuendelee kusoma tu. Anasema Yesu Kristo alikuja duniani akatufanya upatanisho. Tukiangalia huyu Mariam ambaye alimzaa Yesu Kristo, malaika alikuja akamwambia umejaa neema. Neema inapokuwa juu yako mwana wa Mungu, Neema ni Mungu mwenyewe. Anapokukava akawa juu yako, utaona watu wengine wakifa na wengine wakipona. Utaona ukitofautishwa historia ya maisha yako ikibadilika. Ninatamani tuitambue hii neema ambayo ni Yesu Kristo. Historia ya maisha yako inabadilika unapojitambua kama mtawala kwenye dunia hii, nafasi Yesu Kristo aliyotuketisha sisi tuliomwamini. Natamani uweze kuelewa hichi kitu, mwana wa Mungu. Ninatamani tuweze kuelewa. Nilikuwa naongea kwa habari ya Miriam ambayo Roho wa Mungu, malaika alipomjilia akamwambia umejaa neema, akasema salamu hii ni ya namna gani? Akaambiwa wewe utamzaa mwana. Akasema yawezekana vipi? Akaambiwa Roho wa Mungu atakujilia juu yako. Kwa maana kitendo cha Mariam kumzaa mwana ni Yesu, ni Mungu 100%. Lakini kitendo cha Roho wa Mungu kumjilia juu yako pasipo yule mwanaume kama wanadamu anavyozaliwa kwa mume na mke, amefanyika kuwa Mungu 100%. Kwa maana hiyo Yesu linabeba hali ile ya ubinadamu, Kristo linabeba hali ile ya uungu. Kwa maana hiyo mimi nikisema mimi ni Frida wa Kristo, niko 100% correct. Kwamba mimi sasa niliyezaliwa mara ya pili, naishi katika roho. Hatufati tena mwili ufao. Tuko katika roho ambayo roho hii inadumu, tumepewa uzima wa milele. Kwamba hata ningali ninaishi lakini nina ule uzima wa milele ndani yangu. Sio nitakuwa na uzima wa milele. Nasema tuna uzima wa milele, tayari uzima wa milele ninao. Hata nijapolala, maisha yajapopita, bado mimi ningali nikiishi. Mwili huu ujapoharibika, bado utu wangu wa ndani unauishwa. Ninatamani mwana wa Mungu mpende huyu Yesu kama ninavyompenda. Nilimpenda sana katika maisha yangu tangu nikiwa mdogo. Mimi mama yangu mzazi alikufa nikiwa binti mdogo sana, sikuwezi kukumbuka kwamba alikuwa anakifanania vipi. Lakini baba yangu alinunulia Biblia Agano la Kale. Na mimi nikiwa mdogo nilipenda sana kusoma lile neno. Nilisoma shule fulani hivi ya Kikristo ya mambo ya masista. Na hivyo kule mimi nilikuwa nikipenda sana kupitia lile Agano Jipya. Nikawa ninapenda kumjua Yesu, kusoma, kusoma, narudia, narudia, narudia. Yaani nikahisi kama, yani mpaka natamani kwenda kule Yesu aliko. Hivyo nikiwa binti mdogo tu niliweza kumuona Yesu Kristo. Lakini hiyo sitaki kuongelea kwa sasa. Hapa nimeongelea kwa habari ya Kristo aliponifunulia kwamba yeye ni neno na tumfate yeye. Wana wa Mungu, Yesu ni mzuri. Yesu ni yote katika yote. Mimi ninamfurahia, amenibadilishia maisha. Nilikuwa sio mimi, nilikuwa mtu wa huzuni nyingi sana. Nilikuwa mtu nikilala mito naloanisha kwa machozi, nimejawa na machozi mengi sana. Nilikuwa sio mtu ambaye ninajiamini. Lakini Kristo amenifanya kuwa kitu cha tofauti sana. Mimi naweza kusimama kwa nguvu, nikakaa hivi nikakwambia habari za Kristo, kwa sababu Roho wa Mungu ameniwezesha. Sio kwa nguvu zangu, mtu unayenisikiliza. Sio kwa mimi, sio kwa nguvu zangu. Mimi kama mimi sifai, si kitu, nimepungukiwa. Ila kwa yeye mimi ni yote katika vyote. Ila kwa yeye mimi ni Mungu naishi duniani. Kwa kuwa Baba alisema yeye, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu watafanya makao ndani yangu mimi mwanadamu. Kama Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wamefanya makao ndani yangu, ina maana mbingu inaishi ndani yangu. Kama mbingu inaishi ndani yangu, mimi mwana wa Mungu, ina maana ni Mungu ninayeishi duniani. Yesu Kristo akasema yeye ni mwana wa Mungu, wakamhukumu. Wakamwambia wewe unasema ni mwana wa Mungu, umejiita mwana wa Mungu. Lakini mimi siku ya leo ninakwambia wewe uliyemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi mbingu inaishi ndani yangu. Mimi ni mtawala katika dunia hii. Yesu Kristo alileta ufalme na mimi nimeupokea na mimi ni mtawala. Ukiendelea kusoma hili neno utafurahi sana. Nimefika hapo alisema kwamba tumeupokea huo upatanisho. Lakini mstari wa 12 unasema, kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kweli tumefanya dhambi wote. Ukisema huna dhambi mwana wa Mungu unajidanganya. Lakini ukija anasema maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabii isipokuwa sheria. Dhambi hii watu unasikia wanasema dhambi, dhambi, sheria, sheria Musa, wale wana wa Israeli. Baba alitaka, nia ya Mungu alitaka kuwapeleka Kanani, lakini wale watu Baba alitaka wautambue ukuu wake, uweza wake na nguvu zake. Lakini wale watu wakawa bado wanaangalia Misri, wanakumbuka mambo ya Misri.
Hawakuweza kumwamini mtumishi wake aliyekuwa amemtuma ili kwamba aweze kuwavusha katika ile safari. Na tukiangalia Musa, basi Mungu akamwambia, akamkasirisha Mungu kila saa. Hawawezi kumtazama Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aliyewaahidi makuu, na waliona matukufu makuu kutoka kule kwa Farao, jinsi Mungu alivyoweza kuwavusha, lakini bado wanaamini ile miungu. Mungu akasema, Musa, sasa hawa watu wape hizi amri, waishi katika hizi amri. Na zile amri zikaja kwa mkono wa Musa. Lakini Mungu akatupenda sisi wanadamu katika kizazi hiki, akamleta Yesu Kristo, Simba wa Yuda, akawa mkombozi kwetu, na sisi tukamwamini. Hivyo basi sisi mwanadamu unayeishi katika neema hii ambayo Yesu Kristo anaishi ndani yako, pasipo sheria unaweza tu kutambua dhambi ni ipi. Pasipo hata sheria, kuangalia sheria yote unaweza kutambua tu kosa ni lipi. Ukimwangalia Yusufu kipindi kile alipokuwa anaishi, hakuwa anaishi katika sheria ya Musa aliyokuwa amepewa, lakini alitambua kabisa kwamba mimi kutembea na yule mke wa Potifa lilikuwa ni kosa, kutokana na ile neema iliyokuwepo ikitenda kazi. Na sisi tuko kwenye neema. Neema hii hutuvuta kuwa watakatifu. Neema hii inatuwezesha sisi wanadamu kuwa watakatifu. Ni sisi kumkubali Kristo na kumpa maisha yetu na kumwambia Baba, kwa nguvu zetu hatuwezi. Wewe njoo kwa Yesu Kristo kama ulivyo. Haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi ni mwasherati, haijalishi ni mwizi, ni jambazi, haijalishi una ubaya wa namna gani. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wewe mwenye dhambi, kwa ajili ya kile kilicho kiovu, ili kwamba kiweze kuwa safi. Hivyo usiseme kwamba mimi fulani, mimi kweli ninaishi na mme wa mtu, ninaweza kukombolewa. Unaweza, anakutafuta wewe haswa. Hivi kweli mimi ambaye nimefanya hivi, nimeumiza watu, ninawezekana kweli mimi kuwa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Inawezekana. Neema hii ni kuu, na wewe ukawa mfalme katika dunia hii, ukafurahia maisha kama watu ambao wamemtambua Mungu. Ninataka mwanadamu ujitambue siku ya leo, nafasi Yesu Kristo aliyokuweka. Ikasema mwanadamu wa kwanza akafanya kosa, kosa likatupata. Yesu akaja akatupenda kupita upeo wa Filipi. Ukisoma ile wa Filipi 2 pale 8 inasema akanyenyekea hadi mauti ya msalaba. Yaani yeye akafa kwa ajili ya kilicho kiovu, tulivyosoma hapa pia, kwa ajili ya mimi mwanadamu niliye muovu. Mtu anathubutu kufa kwa ajili ya kilicho, Biblia inasema anathubutu kufa kwa ajili ya kilicho chema, lakini sio kwa ajili ya kilicho kichafu, kilicho kiovu. Lakini Yesu akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba wakati angali Mungu, akafa ili anikomboe mimi na wewe tunaishi duniani siku ya leo. Yesu Kristo ni yote katika vyote. Riko boshikara baba, ninampenda sana. Jesus my Lord, my God, I love you. Natamani mtu mmoja anayenisikiliza aseme Jesus, I love you. If nashindwa kumwelezea, unajua amenibadilisha mimi. Nilipita mapito makubwa sana. Aliniita nikiwa mdogo, sikujua. Dunia ikanipeleka, nikakosea sana mimi. Lakini sasa amenipa neema ya kutambua nafasi yangu. Na sitakaa kimya, nitakuambia mwanadamu unayeishi katika kizazi hiki kwamba Yesu Kristo ni yote katika vyote. Ukimwamini yule mwovu hakuwezi, utamkanyaga kwa kisigino chako. Ukiweza kunielewa na kuambia, hata kwenye familia yako, mtu mwenye pepo anayeteswa na nguvu za giza akiingia, utamwambia pepo mwache, ondoka, kwa sababu Mungu anaishi ndani yako. Thank you Holy Spirit.